Who had received 5 talents came and brought five other talents, saying, Lord, you have delivered to me, you delivered to me 5 talents, and look, I have gained 5 more talents besides them. His Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You are faithful over few, I will make you ruler over many, many things. Enter the joy of your Lord. He also, who had received 2 talents, came and said, Lord, you delivered to me 2 talents, and look, I have gained 2 more talents beside them. His Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You have been faithful over few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Then he who had received the 1 talent came and said, Lord, I knew you to be a hard man, reaping where you have not sown, and gather where you have not scattered seed. And I was afraid and went and hid your talent in the ground. Look here, look, there you have what is yours. But his Lord answered and said to him, You wicked and lazy servant, you knew that I reap where I have not sown and gather where I have not scattered seed. So you ought to have deposited my money in with the bankers. And at my coming, I would have received back my own with interest. So take the talent from him and give it to him who has 10 talents. Verse 29. For everyone who has more will be given, and he will have abundance. But from him who does not have, even what he has will be taken away. John, karibu.
Amen. Injili ya Mathayo 25 mstari wa 14 nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda, akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Maana baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtu mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wafuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nitaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kwamba nafuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Mbali ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, Mpeni yule aliye nazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mbarikiwe.
Baba Mungu uishiye milele, neno lako liko mbele yetu. Baba, nena na mioyo yetu, ukatufunze na mausia yako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, topic ya leo ni kwamba can God trust you? Praise God. Kwa wenye wanaandika can God trust you? Praise God. Kuna mtu hapa, kuna mtu alikuwa na mali zake. Alikuwa tu ni mtu tajiri na akawa na mali zake. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja akaamuka akagawia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hao watumishi ni watu walikuwa chini yake kwa muda mrefu. Haleluya.
Amen.
Huwezi pea mtu pesa ama mali yako mingi atumikie ama aitunze kama haujamwelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huyu mtu aligawa pesa yake akapeana, akapea mwingine 5, mwingine 2 na mwingine 1 kulingana na uwezo wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, wakati walipewa watano akaenda akazidisha zikarudi zikiwa 10. Akaambiwa nini? Wewe mtumishi mwaminifu, a faithful servant. Praise God.
Amen.
Mwingine akazalisha zake 2 ikarudi ikiwa 4. Akaambiwa wewe ni mtumishi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akapewa yake 1, akaenda akaficha, akachimba chini, akafunika na akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kutafuta na kusema kweli huyu mzee alikuwa anatufunza, alitufunza mimi, akafunza yule na yule mwingine. Au wengine wamefanyaje? Walienda wakazidisha aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because alikuwa na mentors, alikuwa na watu wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaona si alipea mtu fulani 5, kwa nini alimpea? Si mimi angenipea hiyo 5. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi angenipea hiyo 5 aone venye nitafanyia kazi. Lakini akasahau bwana wao alikuwa anaelewa kila mtu na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaona hii moja yenye nilipewa, badala ya kunipea mimi 5 akapea yule mwingine, ama badala ya kunipea mimi 2 akapea yule mwingine, basi tutaona ni nani atakuwa wa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Na akafika akasema, mimi ndio kusema.
Amen.
Bosi, wewe nyamaza, mimi ndio kusema leo. Ulinipea moja, nikaenda nikafunika. Nilijua tu utarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilijua utarudi ukuje uulize umepata ngapi. Ndio hii yako, chukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nini? Alimuita wicked and lazy. Wicked ni mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile Kiingereza kidogo, mtu ni mtu mgani Debo?
Amen.
A wicked person ni yule mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu hata ukimpea hata shilingi 10 hawezi zalisha ifike 15. Bwana Yesu asifiwe. A very lazy person mwenye hawezi amuka saa 12 aenda atafute, anangoja aletewe. Akasema, huyu mzee aliniona tu mimi ninatoshana na moja. Chukua. Ndio hii baba, nimekupea, nimekurudishia. Nilijua tu wewe unataka kuvuna mahali penye haukupanda. Najua tu unataka kutafuta ama kuchukua kile ambacho haitoshani na yenye ulipeana. Bwana Yesu asifiwe. Now today we are asking ourselves, can God trust me? Mungu anaweza niaminia? Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuwa ninaomba ndio, ninatamani macho yangu yakafunguka, na ndio yakifunguka, Mungu anaweza niamini na kenye ananionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Huenda Mungu anatarajia mimi nisimame kwa pengo na nisaidie watu wa ukoo yangu, lakini anauliza, ninaweza amini huyu mama? Ninaweza amini huyu kijana kiasi ya kwamba ninaweza mfunulie yaliyo mbele yake? Ninaweza mfunulie yale ambayo babu alifanya miaka 30, miaka 300 iliyopita? Ninaweza muonyesha leo hii, na nikimuonyesha atafanya nini? Ataomba ama atakuwa ni mtu wa kupiga mdomo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii Mungu anauliza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa tatu huyu, Biblia, mwenye Biblia anamuita lazy and wicked. Tuulizane alikuwa ni mtu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 1, hakuwa obedient. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, hakuwa na ile willingness ya kufanya. Hakuwa na ile willingness ya kutafuta.
Hakuwa na ile willingness ya kuruhusu Mungu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Alishika tu na akasema ni mimi na ni mimi. Haleluya. Now, sina shida na hao watu wawili wenye walifanya kazi, niko tu na shida na huyu mmoja. Kwa nini Mungu hakumwaminia? Kwa nini mtu wake ama mzee hakumwaminia sana mpaka akampea hiyo moja? Because he was wicked and lazy. Praise God. Leo Mungu akusaidie utoke kwa hiyo hali. Haleluya. Maybe umekuwa wicked mahali ukakuwa lazy, ukiambiwa amka saa 6 omba, unasema blanketi yangu ni ya muhimu. Twende. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akusaidie. Si Mungu akutetee mchana wa leo. Now, can God trust us? Mungu anaweza tuaminia. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza tuaminia na kile ambacho tunaomba. God, I trust you for the children that you are going to give me. Naweza nikaaminiwa na watoto. Ama ni wale nitakuja nikifika kwa ibada, mtoto akijisaidia, maana ni mtu wa kubadilishwa pampers, nachukua na napinduka nasema, itaantia achukua huyu mtoto aenda ambadilisha. Ukasahau ni zawadi yako ulipewa. Bwana Yesu asifiwe. God give me money. Nataka pesa, nataka utajiri. Baba nifungulie njia, nataka utajiri. Na Mungu anasema hata leo hii nikakupea pesa. Akikupea shilingi 10,000 kutoa fungu ni shida. Akikupea shilingi 200 kutoa shilingi 20 kwa 200 peke yake ni shida. Mungu anaweza kukuaminia na hiyo pesa ndio unataka. Unataka milioni 1. Can God trust you? Anauliza leo, can I trust you? Praise God. Kuna mwingine Mungu anatamani sana ampe nafasi awe financer wa kanisa. Kitu ikisema inahitajika ni mwepesi wa kutoa. Akikupea shilingi 1,000 ama 5,000 anasema basi nirudishie hiyo pesa. Unakuwa mgumu, unakunja mguu, unakunja mkono. Can God trust you? Can God trust you? Wengine wetu tunaishi kwa nyumba ya kukodesha, nyumba ya kulipa, nyumba ya wenyewe inamwaga maji. Hata huwezi ita landlord waambie mzee, hapa kuna shida. Can God trust you? Na hapa huko unaambia Mungu, nipe tu nyumba. Nataka nyumba ya bedroom 4, nataka nyumba ya bedroom 5 hivi. Yenye nikijenga najua nimejenga. Can God trust you? Kwa mwenyewe ya kulipia ni shida. You cannot maintain. Huwezi chunga hiyo nyumba na unangoja Mungu akupe nyumba ya bedroom 4. Mungu akusaidie. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Mtu wa nne alikuwa, mtu wa tatu alikuwa very greedy. Hakuwa na hamu hata ya kwenda kutafuta, alitosheka tu na yake. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii Mungu anauliza, hata nikikupea pesa, uko tayari kutoa?
Amen.
Uko tayari kupeana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watatu wanne Mungu aliwaaminia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuanze na habari ya Yusufu, Joseph. Praise God.
Amen.
Alienda katika nchi ya Misri, na Misri Farao akamwamini sana kiasi ya kwamba akaambia yeye, we enda ita tu baba yako na ndugu zako, wacha wakuje tukae wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Mungu aliaminiwa kwanza na Mungu, na pili akaaminiwa na Farao ambaye alikuwa mkuu wa Egypt. Praise God.
Amen.
Number 2, Abraham. Abrahamu alihangaika miaka miaka mingi bila mtoto. Wakati alipewa Isaka akapewa na akaambiwa, mzee, panda mlimani nitolee sadaka. Alitingika. Alisanya tu kuni na akabeba mtoto yake. Hata hakuambia Sara, Sara naenda kutoa sadaka. Walitoka tu na wakaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuaminiwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Kiasi ya kwamba Mungu anakuambia nipe mtoto na unaamuka tu na unapeana. Hallelujah.
Amen.
The same with Anna. Anna hakuwa na mtoto, na siku moja akawa anaomba na Mungu, akaambia Mungu, Mungu ukinipea mtoto wa kiume nitamtoa. Na wakati ilipofika wa kutoa Samueli alimtoa. Angemkwamilia nini ingefanyika? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu anauliza, can I trust you? Naweza nikakuamini? Chochote ambacho kitapitia kwa mikono yako kinaweza aminika na wewe. Naweza amini wewe na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Some are praying for marriages. Unaweza aminika hata dakika moja. Kwa hiyo no, unaweza aminika. Mungu anaweza kukuhesabia na akasema, Nimeona huyo mama ni mwaminifu, ama nimeona binti wangu ni mwaminifu, ninaweza muamini na nikamwaminia na hii ndoa na nikampea ikafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe ni yule Mungu nipe kesho asubuhi nimefunga nimeenda. Hallelujah. Can God trust you? Can God trust you? Praise God.
Amen.
Mungu anaweza kukuaminia. Unaomba Mungu nipe, nifungulie huduma. Mungu anaweza kukuaminia. Akupee watu 200, akupee watu 300, and the more wanaongezeka, the more you pray. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuombea kila mtu 1, 2, 3 to 100. Praise God. To 200 people, it means hautakuwa unalala. Maana kitambo uanze utaje John, kitambo ufike yule wa 200, number 200, unakuwa unalala. Can God trust you? Praise God.
Amen.
Can God trust you? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja.
Yes.
Kuna mtu amepotea njia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaomba Mungu nipe anointing. Anoint me. Baba nipe fedha. Baba nipe. Imagine hiyo yote yenye unaomba utapewa. Utapewa tu. Ukiomba Mungu ni mwaminifu atakupea. But hesabu ama ugumu inatokeanga wapi? Maintaining. Can you maintain that anointing? Praise God. Unaweza maintain, because maintaining the anointing is the hardest and difficult thing in the world. Praise God. Kupewa tu Mungu atakupea, hata kunyima, lakini the more wakati tu inafika kwa mikono yako na ukashindwa kumaintain, na hivyo ndio imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo imeenda hivyo. Hallelujah.
Amen.
The question today is, can God trust me? Praise God. Can God trust you? Jiulize tu. Mimi nimemaliza kufunza. Jiulize kwa dakika 2. Funga tu macho yako ujiulize, can God trust me? Na kama unaona kuna mahali hawezi fanya ama inafanya Mungu akose kukuamini, mwambie akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tafuta tu kama kuna neno ambalo linaweza fanya Mungu akose kukuaminia. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Mungu awabariki na awatangulie.
Amen. Amen.
Amen.